Wa kutafuta kocha mpya unaendelea. Kwa hiyo status ya kocha Pep Guardiola Juma Mgunda ni kwamba yeye ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba na mkataba aliosaini ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba. Itafahamika hapo baadaye, lakini kwa sasa yeye ndo kocha mkuu wa muda, lakini tunaendelea kutafuta kocha mwingine. Sijui nini kitatokea, lakini imeshawahi kutokea huko nyuma, mtu anapewa kama kocha wa muda, baadaye anakuja kuwa kocha mkuu, ama baadaye anakuja kocha mkuu mwingine, maisha yanaendelea. Lakini kwa sasa Watanzania wafahamu ya kwamba Juma Mgunda ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu. Na ndio maana nimesema imewahi kutokea huko nyuma, kocha wa muda kwa maana interim coach, baadaye anaidhinishwa na kuja kuwa kocha mkuu. Tumwombee dua, ameanza vizuri Juma Mgunda. Wa mashabiki wa Simba tuna imani naye, na uweze jua nini kitatokea. Bodi ya wakurugenzi wa Simba inaweza ikaridhika naye ikamkabidhi majukumu, tukaona mbele ya safari nini kitakuwa. Makocha kadhaa wamekuwa wakituma maombi, mawakala wamekuwa wakituma maombi, wakipiga simu. Sina hakika na idadi, lakini wapo watu kadhaa ambao wameomba nafasi. Kweli sina hakika na lolote kati ya hilo. Kama akatuma CV sina hakika, kama tumemapproach sina hakika, mpaka nizungumze na wakuu wangu wa kazi wanaambia kuhusiana na najivunia mchezaji yoyote anacheza mpira ngazi ya klabu, lakini mafanikio makubwa ni kuitwa kuitumikia timu yake ya taifa. Inonga Baka amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, si jambo dogo. Wote tunafahamu ni kwa namna gani Kongo ina hazina kubwa ya wachezaji, lakini kutoka Tanzania, kutoka Simba Sports, Inonga anaonekana anaitwa, si jambo dogo. Kama Simba tunajivunia kuona mchezaji wetu anapata national team call up kwa timu kama ya Kongo, ni kwa sababu ya ubora wake. Amekuwa superb sana tangu amewasili Tanzania, amekuwa akiwavutia watu wengi na nadhani anastahili kuitwa.